Sasa nyie kama wasimamizi wa vituo, mjue kwamba msimamizi wa kituo ndo mtendaji mkuu kwenye kile kituo. Kwa hiyo lolote lile linalojitokeza ujue kwamba wewe unawajibika nalo. Kwa hiyo uelewe kwamba mimi hapa jukumu hili nimepewa, hilo ni kama vile unaendesha basi sasa lifike salama huko ambako unatarajiwa kufika. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba mimi nina jukumu hili hapa nimekabidhiwa, uhakikishe unafikisha salama jukumu lako. Na vile vile muendelee kupitia haya maelekezo mtakayopewa yako kwenye vitabu, kama nilivyosema toka mwanzo kwamba unapokuwa na changamoto pitia vitabu, ukishindwa wasiliana na mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi au hata watumishi wa tume pale ambapo unaona kuna changamoto. Vile vile pale kituoni mshirikiane wote ambao mmeteuliwa na tume kwenda kufanya hilo jukumu la kusimamia pale. Kwa hiyo mnafanya kazi kwa ushirikiano ili kwenye kituo chenu wamalize uchaguzi kwa usalama. Mavazi ambayo mnatakiwa kuvaa, nadhani t-shirt mtapewa na kofia, lakini kuna sketi au suruali ziwe za heshima. Si mnajua nyie vijana, unaweza ukajikuta unataka kuvaa sasa siku hiyo ndio utokelezee vizuri yani. Nivae kisketi changu kifupi, nivae jinsi yangu. Kuna jinsi siku hizi zimetobolewa tobolewa. Kwa kweli hizo hazitakiwi. Yaani wewe ni kwa kuaminiwa kufanya hii kazi hii, wewe sasa ni mtu ambaye unatakiwa kuwa unayeheshimika, vaa kinadhifu, nguo yako nzuri, basi ufanye hilo zoezi lako hapo. Ukimaliza hapo unaweza ukaamua kuendelea na utaratibu wako wa maisha.
Basi kwa hiyo tumesema hawa wasimamizi wa vituo wakuu na wasaidizi na makarani wana sifa zipi? Tumesema sifa ya kwanza, awe ni raia wa Tanzania na mwenye umri wa miaka 18 au zaidi. Lakini sifa ya pili, asiwe shabiki au kiongozi wa chama chochote cha siasa. Mpaka sasa hapa tumeshapata kiapo na tumejitoa nini? Wanachama. Lakini sifa ya tatu, awe mwadilifu na mtiifu mwenye akili timamu. Na sifa ya nne, awe amemaliza elimu ya kidato cha 4 au zaidi na anaweza kusoma na kuandika vizuri. Pia anayeweza kuyaelewa maelekezo ya wasimamizi wa vituo vya kupigia kura. Na ikiwezekana tunasema awe ni mkazi wa kata ambayo atafanyia kazi ya kusimamia uchaguzi au zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura.